Katika baraza letu pamoja na mambo mengineyo tumeweza kuazimia kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kwa kazi nzuri na kubwa anayoifanya ya kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025, lakini pia kazi kubwa anayofanya ya kuisimamia serikali. Sisi kama vijana wa Kilosa tunaridhishwa na spidi yake na tunaridhishwa na utendaji wake wa kazi. Aidha, tumeazimia ifikapo 2025 sisi kama vijana wa wilaya ya Kilosa tutakuwa mstari wa mbele na mstari wa kwanza kabisa kuhakikisha kuwa mgombea wa nafasi ya urais ni mmoja tu ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa nini? Kwa sababu katika muda mfupi aliyokuwepo amefanya kazi nzuri na kubwa ambayo sote mashuhuda. Aidha, pamoja na mengineyo, tumeendelea kumpongeza na kumshukuru yeye kwa kutuletea mkuu wa wilaya msikivu, mnyenyekevu na kwa kweli ni mfariji wa watu, ndugu Shaka Hamdu Shaka, mkuu wa wilaya ya Kilosa. Anatupa ushirikiano wa kutosha, anashirikiana na chama na kwenye mafuriko kwa kweli yeye ndo amekuwa mfariji wa kwanza na mstari wa mbele kwa wafariji wananchi wa wilaya ya Kilosa. Hatujapungukiwa na tunaahidi ushirikiano. Aidha, kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024, sisi kama vijana tumeazimia na tumekubaliana kuwa vijana kuwa mstari wa mbele kuhakikisha tunakwenda kushika nafasi mbalimbali, na yeyote ambaye ataenda kuthubutu mwenye sifa na vigezo, sisi kama vijana tuko tayari kumsaidia. Viva vijana, viva! CCM oye!
CCM oye! Kwa majina naitwa Lightness Boniface Mariki, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Kilosa. Tunakuasa wewe kijana ambaye upo kwenye chama, usiogope. Ni mwaka wa uchaguzi 2024, hivyo ni muhimu sana wewe kujitokeza kama kijana na kugombea ngazi hizo ambazo zitatolewa. Usiogope, tunasema kila kitu ni kuanza, na tumeambiwa kwamba viongozi wetu wako nyuma, ni sisi tu kujaribu. Kwa hiyo tujaribu kama vijana na tutafanikisha kila jambo. Lakini jambo lingine ametuhusia sana kuhusu nidhamu. Nidhamu ni kitu kizuri sana kwenye chama, lakini pia nidhamu ni kitu kizuri sana kwa wewe mwenyewe binafsi. Hivyo kama vijana sisi ni nguvu kazi nzuri kabisa ya taifa, na kama nguvu kazi tunabidi tufate taratibu zote ambazo chama kinatutaka.
Okay, kwa jina naitwa Comrade Zahoro Kales Kalegea, mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Vijana wilaya ya Kilosa. Vijana tuwe na uzalendo, uzalendo ambao utatupa mwanya wa kuongea mazuri yanayotekelezwa na viongozi wetu wa serikali kupitia Chama cha Mapinduzi bila kupepesa macho, bila kumwonea aibu mtu. Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, ila haki yake mpeni. Viongozi wetu kimsingi chini ya usimamizi wa Chama cha Mapinduzi wanafanya mambo makubwa. Kwa hiyo niwaombe tuungane kwa pamoja, tuisemee nchi yetu, tuwe kama ndugu zetu wa Israeli. Israeli nchi yao ni kwanza, lakini hata Marekani kuna vitu ni vitu vigumu sana kuviona. Leo kuiona maiti ya mzungu kiolela utaiona tu kwenye mapicha, lakini wanaficha, wana ile confidentiality, utaifa ni mkubwa. So it's about time sasa sisi youth, vijana, tuwe na uzalendo uliopita kiasi dhidi ya taifa letu, na tusiruhusu mtu akatuingilia. Hapo sasa tutakuwa tunazidi kuipambania Tanzania ambayo tumeipokea ikiwa salama kwenye mikono ya waasisi.